Ayubu alikuwa anajua kwamba kuitwa kwenye eneo la ufugaji. Ayubu anajua kwamba kwenye ufugaji ana nyota, anaelewa katika ufugaji ana nyota au ana star katika ufugaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu anachokifanya, anaendelea kufuga kondoo, anaendelea kufuga ng'ombe, anaendelea kufuga ngamia, kila kitu anakifanya kinachoambatana na eneo la ufugaji. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na nyota ya nini? Ya kufuga. Kila kitu kingine ana uwezo wa kukifanya, ila amebase kwenye eneo la nini? La ufugaji. Kitu ambacho amekifanya Shetani, Shetani hakuwa na shida ya kuja na kumbuguzi Ayubu. Shetani alikuwa anajua kwamba Ayubu kuna chanzo cha baraka. Sema chanzo cha baraka. Na wewe Shetani anaelewa una chanzo cha baraka, una chanzo cha kufanikiwa, una chanzo cha kusababishwa kuonekana ni mume mtarajiwa. Kwa hiyo Shetani alikuwa anajua endapo nikifanikiwa kugusa chanzo cha baraka. Kuna watu Shetani hajaingia kwenye baraka zao kabisa, ila kuna mahali amepagusa tu, kaanza kushikwa homa ya kupanda na kushuka na hospitalini, hawaoni chochote, au inakujia kila mwezi, au inakujia kila baada ya kuingiza hela nyingi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo akajua iko kwenye maisha yake. Kwa hiyo Shetani alikuwa anajua endapo nikifanikiwa kugusa chanzo cha baraka, automatically Ayubu atapata shida. Shetani akaanza kuona huyu ni mteule wa Mungu, nitakachokifanya ni kuhakikisha ninadili na hii nyota. Na wewe hapo Shetani anadili na nyota. Shetani hana shida na wewe, Shetani ana shida na hiyo nyota. Wewe ni mfugaji, ana shida na hiyo nyota ya ufugaji. Wewe ni mfanyabiashara, ana shida na hiyo nyota ya mfanyabiashara. Wewe ni mtu wa kukubalika, ana shida na kile chanzo cha wewe kukubalika. Kitu ambacho anakifanya Shetani, anaamua kutuma nguvu za giza ili hiyo nyota isifanye kazi. Kama Mungu kaiweka nyota, hakuna anayeweza kuiondoa. Maanake hiyo nyota ni nini? Ni baraka. Star yako ndio baraka zako. Kwa hiyo Shetani anavyotuma ile nguvu ya giza ni kukinga ile nyota. Kuna kitu anaweka mbele ya ile nyota yako. Hawezi kuitoa nyota ambayo Mungu amekupa, ila kuna giza anaiwekea pale. Haleluya! Kwa sababu mwangaza wa hiyo nyota inampa mtu mwanga, anafanya vitu vyote na inawezekanika. Haleluya! Alafu sasa yeye anachokifanya, anatuma nguvu za giza zinakaa mbele ya ile nyota, nyota itoke, nyota unaendelea kuwa nayo, lakini anaweka giza mbele. Mwanga wa hiyo nyota yako inakupa nguvu na mwanga, unafanya vitu vyote na vinawezekana, lakini kwa sababu wameizingira hiyo nyota, kuna kitu kinatokea. Haleluya! Wameizuia na kuifunika hiyo nyota, sasa kuna kitu kinatokea. Kupigwa kwa Ayubu, kila kitu kiliharibika. Inawezekanika vipi kila kitu kikapigwa kwa siku moja? Na uelewe, Ayubu alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa na mifugo isiyo ya kawaida na alikuwa na wafanyakazi wengi. Biblia inasema Wakaldayo wamekuja wakawaua watu wote, wakaondoka na hao ngamia. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho unaona kuna kitu ambacho kimefanyika, lakini ukija katika ulimwengu wa mwili unamwona Ayubu akiwa hana shida kabisa, lakini ndio kashaanza kupokea vituko au visa. Nazungumza na watu walioitwa kwenye familia hapa. Kuna watu miongoni mwetu wameitwa kwenye familia, yaani Mungu amewaita kuwa nguzo za familia, kuwa vyanzo vya baraka za watu wengi kwenye familia. Wako hapa, kuwa tegemezi ndani ya familia ambao automatically Mungu amewaita wawe Awe na utajiri ambao watabarikiwa na utajiri wake. Nisomee kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza na wa pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu,
Biblia inamwelezea huyu mtu alikuwa ni mkamilifu.
ni mmoja aliyemcha Mungu
Ni mmoja aliyemcha nani? Biblia inamweleza Ayubu alikuwa ni mtu nini? Mkamilifu.
na kuepukana na uovu.
Ameepukana na uovu.
Mstari wa pili na wa mwisho. Kisha walizaliwa kwake wana 7.
Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu sana, aliyekuwa anaepukana na uovu. Alikuwa yupo serious na Mungu. Haleluya. Kiasi kwamba hata watoto wake 10 kuna wakati walikuwa wanafanya sherehe. Wakishafanya sherehe, Ayubu akiangalia ile sherehe ilivyokuwa, watoto wake wakifanya kwenye ile hema yake, anaamua kutafuta wanyama wa kuteketeza, sadaka ya kuteketeza. Anaamua kwenda kutoa zile sadaka kwa sababu anakuwa na wasiwasi juu ya watoto wake kwa kile wanachofanya ile sherehe, kutokana na jinsi alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri sana na alikuwa ni mtu mwenye haki sana, lakini kuna kitu ambacho kinatokea pia kwa Ayubu. Soma ule mstari wa 3.
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
Sikiliza sasa, mtu aliyeitwa kwenye familia. Mali ya Ayubu ilikuwa ni kondoo wangapi? Sio kitu cha kawaida, 7,000. Ninaongea na wafugaji ambao wako hapa, nipeni masikio yenu vizuri.
na ngamia 3,000
Sikiliza, na ngamia wangapi? 3,000.
na jozi za ng'ombe 500
Na jozi za ng'ombe 500
na punda wake 500
na punda wake 500.
na watu wa nyumbani wengi sana.
Hao watu wa nyumbani walikuwa ni wengi sana,
Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
wa upande wa mashariki. Hebu sema mtu aliyeitwa huyo alikuwa na watu wengi sana.
Amina.
Hao watu wa kuhudumia kondoo 7,000 ni watu wa namna gani? Alikuwa anawalipa na chakula wanakula jioni. Sasa hao ni wakondoo tu. Haleluya. Kuna wangamia. Naelewa Biblia inasema alikuwa na watu wengi sana, na zamani walikuwa wakai sijui hapa na pale. Ina maana alikuwa na eneo lisilo la kawaida, himaya yake. Watu wengi walikuwa wanahudumia utajiri ambao alikuwa nao. Kwa hiyo Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mfugaji na alikuwa na kondoo wengi sana sana. Biblia inasema walikuwepo kondoo 7,000, lakini pia inasema alikuwa na ngamia 3,000, lakini pia alikuwa na jozi za ng'ombe 500. Si mtu wa kawaida. Kuna watu wako mbele ya nyota yako. Lakini ukisoma Biblia huwezi ukajua Ayubu alikuwa ni prophet. Lakini mazungumzo kati yake yeye na Mungu utagundua Ayubu alikuwa prophet. Ayubu alikuwa na grace au alikuwa na neema, na neema yake ilikuwa kwenye eneo la ufugaji. Haleluya. Muulize jirani yako, neema yako ipo eneo gani? Hujielewi. Ayubu alikuwa na neema ya nini? Ya ufugaji. Sasa wewe hata ukiambiwa hapo ulipo neema yako ni nini mwaka neema yako ni nini, mtu fulani pale uelewe. Bata wako, hadiwea yako, kilimo cha kitunguu wewe, kilimo cha mboga mboga wewe, ufuatuaji wa matofali wewe, grace yako ni ipi? Pamoja na una vitunguu, ukisikia kuna tenda ya kutafuta vijeba na wewe upo ili uuze vijeba, grace yako ni nini? Lakini maandiko yanatuambia huyu mtu nyota yake ilikuwa ni mfugaji. Wewe nyota yako ni nini? Kuna watu wanafanya kazi ambazo si za kwao na ndio wanachelewa kufika. Ndio maana humwoni Ayubu akifanya kitu kingine, Alikuwa anahakikisha anafuga. Ilimtofautisha mno kwa sababu tu ya ufugaji. Sasa nini kilitokea kwa Ayubu? Endelea mstari wa 4.
Nitaendelea kusoma mstari wa 4.
Ehe.
Nao wanawe huenda na hufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatumia na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ehe. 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 Ehe.
Amina.
Endelea mstari wa 5.
Nitaendelea mstari wa 5.
Twende mpaka wa 12.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akarauka na mapema asubuhi na
Ehe.
kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Ehe. Unaona, Ayubu ndo akawa anawatakasa watoto wake kwa uovu ambao wamekuwa wakiufanya. Geukia neiba mwambie, umeshatakasaga watoto wako au unaruka nao tu? Ndio, unakutana tu na mtoto wako ametoka na amechelewa huko, unaruka naye kichwa ngumi teke, kaa kule. Sasa hujamfundisha, kumbe ilitakiwa rehema pale na akuone unalia kwa ajili yake na Mungu akuhurumie kwa ajili yake.
Nitaendelea kusoma.
Ndio.
Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi
Ehe. Ndio. Hawa wanangu wamefanya dhambi
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
na wanamkufuru Mungu mioyoni mwao. Alikuwa mkamilifu kiasi cha kwamba anatoa sadaka za kuteketeza kwa ajili ya watoto wake. Hebu muulize neiba, umetoa sadaka mara ngapi kwa ajili ya mtoto wako?
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Mstari wa 6.
Ehe.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 7.
Ehe.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani.
Akamjibu Bwana na kusema, kwa kuwa hakuna hata mmoja huko duniani aliye kama Ayubu.
Duniani mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa 9.
Ndio.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Ehe. Na kusema, ehe. Eh. Anamcha Bwana bure. Ehe.
Mstari wa 10.
Ndio.
Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Umezibarikia. Ehe. Ndio.
Mstari wa 11.
Ehe.
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Nyosha mkono wako sasa. Ehe. Ehe. Ndio.
Mstari wa 12 na wa mwisho. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako,
Ndio. Ndio. Anamweleza, anamwambia yote alionayo hayo Ayubu yapo kwenye uwezo wako.
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Amina.
Hebu sema amina. Ni haki mbele za Mungu. Mungu anakuzingira kila sehemu. Nahitaji amina zenye kunusa. Sasa jiulize, kumbe vitu vingine vikitokea kwenye maisha yetu waga tunakufuru Mungu. Ulikuwa na kazi nzuri, lakini sasa hivi hauna. Ulikuwa na mchumba mzuri, alafu huyo mchumba akakuacha, ndio kwanza hauendi tena kanisani, kwa sababu ukiangalia ndio mlikuwa mnakutana na huyo mwenzako kanisani. Kwa hiyo unaacha na kanisa, hauji fellowship tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ilikuwa tofauti sana kwa Ayubu. Shetani akamwambia, ukiondoa vitu vyote mimi nitamweza Ayubu. Haleluya. Shetani akamweleza Mwenyezi Mungu, ukiondoa vitu vyote mimi nitamweza nani? Ayubu. Nisikilize kwa makini. Haleluya.
Nitarudia mstari wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako,
Ehe. Tazama, yamo katika uwezo wako wewe Shetani,
lakini usinyoshe mkono wako
Mwenyewe, vingine vyote gusa. Haleluya. Soma mstari wa 13 na wa 14. Nini kinatokea sasa? Nyota iliyohamishwa.
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wake wa 13 na wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ilitukia siku moja
Ilitokea siku moja
hao wanawe na binti zake
hao wanawe na binti zake
walipokuwa wakila na kunywa
walipokuwa wanakula na kunywa,
divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
wanakunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Mstari wa 14 na wa mwisho.
Ndio
Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia,
yule mjumbe akamfikia Ayubu na kumweleza,
hao ng'ombe walikuwa wakilima
hao ng'ombe walikuwa wakilima
na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Amina.
Tunapozungumzia baraka, tunazungumzia star au nyota. Haleluya! Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, e Bwana Yesu, napangua giza lote lililoko kwenye nyota yangu. Sema naondoa giza lote lililotawala kwenye nyota yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye Biblia tunapozungumza baraka, tunazungumza nyota. Nyota ya mashariki ilizaliwa, waliona nyota, waliona baraka mashariki. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anasema yule jamaa ana nyota sana ya biashara, manake anazungumzia huyo mtu ana baraka ya biashara. Hizo nyota zionekane ndani ya ile familia, hizo nyota zifunguke ndani ya ile familia, hizo baraka zifunguke ndani ya familia. Kuna watu wako hapa wanatakiwa waanze kufunguka wao, kubarikiwa na kutengeneza milango, na wengine wafate. Kuna watu wanasubiri uanzishe kiwanda na wao waajiri wao. Sema amina, barikiwe, kwa sababu wewe ni baraka. Haleluya. Kuna watu hawataajiriwa sehemu yoyote, watasubiri wewe Mungu akufungue, kwa sababu wanakiona ndani yako kuna nyota ya kiwanda, kuna nyota ya kutengeneza shamba kubwa, na watu wengine waajiri kwenye shamba. Sema amina, barikiwe. Naongea na watu walioitwa kwa ajili ya baraka ndani ya familia. Kuna vitu unang'ang'ana navyo, unawachelewesha watu wengine. Wanasubiri mama huyu aanzishe maduka 4, 5, 6, 7 ili waje kuajiriwa kupitia wewe, ila kwa sababu kuna mahali wamekutokea kwa mbele, wanakuzuia uonekane. Hapa ndani tuna watu vichwa wenye kukubalika, wana nyota ya kukubalika sana, kila mazingira wanakubalika, lakini hawaoni matokeo kwa sababu nyota imezuiwa mbele, baraka zimezuiwa mbele. Ila watu unaokutana nao wanakupenda, wanaona unaweza, wanakushirikisha vitu vikubwa sana, ila dakika ya mwisho huoni matokeo. Naongea na hao watu leo hapa, Mungu akuinue na kutengeneza milango yako. Baada ya ibada hii, nenda kaitwe na usirudi nyuma tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna kazi utapewa na itaona matokeo baada ya hapa. Kuitwa, hautaacha kuitwa, utaitwa sana, kwa sababu wanaiona baraka, ila utakapofika baraka hazitatokea. Lakini kila jambo wakifanya wanasema, mbona mtu fulani anaweza akatusaidia, mbona huyu anaweza akatusaidia, mbona huyu anaweza kila kitu. Na watu wa namna hiyo utawakuta wanajua vitu vingi sana, na wanapotokea kwenye yale mazingira kweli wanamshirikisha na anafanya na anawaelekeza na Wapo hao watu wa namna hii, wametokewa mbele, wamezuiwa, lakini ni watu wa muhimu sana. Na watu wakikaa kwenye kikao vyao wakijadili, wanamuona huyu ni wa muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naongea na watu walioitwa kwenye familia. Hawa ni watu wa baraka. Kila mtu anamshirikisha jambo lake, awe mwenye nacho awe asiwe nacho, wote wanamuona ni wa thamani sana. Sema amina, ubarikiwe. Wanamuona ni wa baraka sana, anaweza yote na kushauri, anawashauri vizuri sana, lakini baada ya ule ushauri hawamkumbuki tena kwa sababu wamemzuia. Oh my Lord, Mungu akuhurumie hapa. Hiyo nyota wasiitumie bure tena. Mungu akukumbuke, Mungu akusimamie, Mungu akuwezeshe. Naongea nao watu, Roho wa Bwana washukie, atikise ile miamba na kuinue tena katikati ya watu ambao wanakuamini. Sema amina. Wewe uliitwa kwenye familia, kichwa chake mtoke kwa damu ya Yesu aliye hai. Saidia mwinue kwenye kiti chako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wamenielewa vizuri. Mungu wa mbinguni, wamefungwa, wamekamatwa, wameshikiliwa. Sema amina, ubarikiwe. Wewe una nyota ya namna hiyo, Mungu akurudishie nyota